Mtazamaji, mfuatiliaji na msikilizaji wa DabemaTv, leo ni siku nyingine tena tunapenda kukualika katika vipindi ambavyo vitakuwa vinaendelea kupitia DabemaTv, uende uweze kuvifahamu ili viweze kukusaidia katika kukubadilisha mtizamo wako katika swala zima la maisha, swala zima la nidhamu, swala zima la mahusiano na kadhalika. Hii itakusaidia sana. Leo tunaenda kukuanzishia vipindi ambavyo vitakuwa vinaruka kila siku ndani ya wiki katika hii channel yako pendwa ya DabemaTv. Vipindi vitaanza ni kama ifuatavyo. Tutaanza siku ya Jumapili, kutakuwa na vipindi ambavyo vitakuwa vinahusiana na kutofautisha mambo, ama vipindi vinavyoitwa tofautisha mambo. Ni vipindi ambavyo vitakuwa vinakusaidia wewe kugundua jinsi gani mambo yako tofauti. Siku ya Jumatatu ni vipindi ambavyo vinahusiana na masuala ya elimu za maisha. Utagundua pale elimu za maisha, utagundua na masuala ya maisha na kadhalika. Pale utapewa elimu kuhusiana na maisha, falsafa na kadhalika. Siku ya Jumanne kutakuwa na kipindi cha afya na kiasi, ambacho kipindi hiki pia kitakusaidia kukujenga kwenye swala zima la afya. Siku ya Jumatano kutakuwa na vipindi vinavyohusiana na maswali na majibu, ambapo utapata maswali ambayo labda ushawahi kujiuliza, labda na wewe unaweza ukacomment swali fulani nasi tukajaribu kulitafutia majibu na tukakupatia. Kwa hiyo siku ya Jumatano pale ni kuhusiana na maswali na majibu, unaalikwa na unakaribishwa sana. Siku ya Alhamisi kutakuwa na kipindi cha mahusiano, kaya na familia, ambapo wewe sasa kama upo kwenye mahusiano, upo kwenye ndoa, upo kwenye familia, utajifunza mengi kupitia DabemaTv. Siku ya Ijumaa kutakuwa na kipindi cha watoto na vipaji vyao. Kwa hiyo labda pale nyumbani na mtoto, penda sana kumfuatilisha na kumfundisha kupitia chaneli hii ya DabemaTv, kwa sababu siku ya Ijumaa kutakuwa na vipindi hivi, vipindi vya watoto na vipaji vyao. Siku ya Jumamosi kutakuwa na vipindi vya mahubiri, uimbaji na talanta, ambavyo pia vitakusaidia kujaribu kuweza kujikuza kiimani, kiroho na kiakili pia. Na tungependa uendelee kutufuatilia pia, uweke comment, labda kuna sehemu tumekosea kidogo, utusahihishe, basi nasi tutakuwa pamoja nawe.